Deliverance Connection TV. We are touching lives.
Okay, nilikuwa naumia sehemu zangu za siri wakati nilikalia ile mawe. Sasa mguu mmoja iko ndani, mwingine iko nje. So nimekalia ile mawe, nikagongwa sehemu zangu za siri na nikableed sana.
Na ukableed.
Hii ni kitu tunaita urine bag. Hii ndio mkojo inaingianga hapa.
Unaweza beba hadi juu kidogo kwa sababu ya kamera maybe iko chini.
Mkojo inaingianga hapa.
Sasa inatoka straight kwa hii pipe inaingia hapa.
Inatoka straight kwa mwili, inaingia hapa. Yeah. Inakuanga na sehemu mbili, ndio hii imeconnectiwa hapa. Sasa hii ni sehemu yenye imetoka kwa mwili ndani. Mimi kwangu kukojoa ni kitu kama nimesahau sasa kwa sasa.
Deliverance Connection TV. We are touching lives.
Hi guys, welcome to Deliverance Connection TV, sponsored by Esther Restoration Ministry. Na leo tumetembea, tuko maeneo ni ya Nyeri. Huku tuko Nyeri, sijajua tuko Nyeri wapi kwa sababu pia mimi nimepewa tu direction. Nikaambiwa ingia kwa gari, toka Kahawa West, ingia kwa gari, chukua gari za Nyeri, fika Nyeri, chukua gari ingine mpaka mahali fulani. So tuko hapa na mzee, tumekaa hapa hivi tunapiga story na yeye, atuelezee hapa ni Nyeri wapi na kitu tumekuja kufanya. Maybe tumekuja kufanya nini? Karibu.
Okay, asante.
Kwa unaitwa nani?
Naitwa Simon Nderitu Mwaniki.
Sorry, Simon?
Simon Nderitu Mwaniki.
Simon Nderitu Mwaniki.
Yeah.
Mr. Simon, hapa tuko wapi?
Hapa tuko Nyeri, Tetu.
Nyeri Tetu.
Yeah.
Watu wa Nyeri Tetu, pick up, leo tuko huku. So mi nimekuja hapa kwa sababu ya story ya huyu mzee. This untold story yenye maybe haijai pia mahali popote, and maybe we thank God cause maybe the first person maybe kuisikiza. Wacha tumsikize yeye mwenyewe atuelezee story ni ipi na ilianza aje, ndo maybe si tujipate tuko hapa kwa sababu tumekuja kwa sababu ya hiyo story. Mzee karibu. So sijui unaweza anza kutuelezea maybe hali uko nayo ni gani, sa starting from there ndo maybe naweza kuwa naweza kuuliza maswali.
Okay. Ile shida yenye iko, nimekuwa nikitumia catheter from last year mwezi wa 4.
Okay, maybe tukisema catheter, what is it kwa mtu mwenye asiyejua?
Catheter ni pipe ya kutoa mkojo. Yeah.
Okay, nikuulize, umesema ili tatizo limekupata kuanzia last year. Lilikupata kwa njia ipi ama ulinotice aje maybe uko na hii shida?
Acha niseme nili notice before last year ifike. So I think ni kitu kama ilikuwa 2 years before last year.
Ilianza aje? Kwa sababu kila kitu hukuwa na mwanzo wake. Ilianza aje? Maybe ulianza aje ama what was the cause of it?
Nilianza tu kusikia nikienda kukojoa tu kama mtu wa kawaida, najipata nakawia sana. Inatoka kidogo na iko na uchungu. Yeah.
Then from there?
From there nikajaribu kuenda hospitali, nikaenda hospitali kama 5, wakaniambia niende nipimwe kansa ya njia ya mkojo. Nikasema hiyo sitashughulika nayo sana kwa sababu ni kitu mimi kulingana na yani venye mimi nimeamini, sijaamini magonjwa kama hizo kunipata. Yeah.
Sasa wewe ukaichukulia hujiamini magonjwa kama hiyo kukupata.
Yeah.
Lakini at the result, so tunaweza sema maybe ilikuwa ugonjwa gani mpaka saa hizi?
Saizi siwezi elezea niseme ni ugonjwa gani, but kulingana na daktari ndio nimekuwa sasa after nimewekwa hiyo pipe, nimekuwa nikifuatilia clinic. Daktari wangu akaniambia sasa ile kitu anaona ni blockage. Juu nimepimwa, nimeangaliwa, nimepigwa picha ya figo, ziko sawa, kila kitu iko sawa. But wanasema ni blockage.
Blockage. So maybe madaktari hawangeweza kuambia maybe hii blockage imesababishwa na nini?
Daktari amejaribu kunielezea na akaniambia hii blockage inakujanga kwa njia moja. Maybe kugongwa.
Kugongwa.
Kama umewahi gongwa vizuri, usikie umegongwa yenyewe na ukasikia uchungu na lakini ukapuuzia ile maneno na hukuenda hospitali juu uchungu imetulia, wewe ukaona uendelee na life.
Uko sawa. So according kwa hili swali lenye umesema la kugongwa, we mwenyewe maybe umewahi gongwa ndio ili tatizo likupate, ama maybe sio kugongwa?
Kugongwa naweza sema nimegongwa.
Nimegongwa mara mbili. Nikiwa pale Juja, side za Juja Murera. Nilikuwa na motorbike. Nikapatia jamaa mwingine hapo anibebe, akatubeba tukiwa wawili. Tukaenda Juja Farm. Sasa badala ya kupitia kwa barabara, akapitia kando. Venye alipitia kando akaona kajia kako sawa. So alikimbia sana. Kukimbia akapata mtaro pale mbele. So alienda kama ameingia kwa mtaro. Sasa mimi nilikuwa pale nyuma.
Alikuwa amekubeba wewe?
Yeah. Sasa mimi ndio niliumia.
Wewe ndio uliumia.
Yeah.
But
Nikasikia nimegongwa vizuri. Nikakaa chini hapo 45 minutes kama siongei na mtu. So hiyo shida inaweza kuwa ilianza hapo.
Sasa oh, hiyo shida inaweza kuwa ilianza hapo.
Tena nikiwa tu pale hapo hapo tu Juja. Kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa mahali kulisha manguruwe. Nguruwe unajua inajengeangwa ka ukuta kidogo. Sasa huku kwingine inamaliziwa tu na
Na maybe waya ama ni mabati ama miti.
ya ama hata haikuwa imewekewa kitu. Ni zile tu vikingi zimesimama na hiyo mawe nusu. So nikaona nikizipea chakula, nikipitia kwa mlango zinasumbua.
Ikabidi ukuwe
So nilizidanganya napita kwa mlango, nikakuja kando, nikarukia kwa mawe juu. Sasa pale nikiruka kwa mawe, nilikanyanga ile mafi yake huko ndani, nikaslide, so nilikalia ile mawe.
ikakuteleza, yeah.
Tena hapo nikagongwa, na niligongwa vizuri juu nilibleed.
So nikuulize, hii kugongwa yenye unagongwa, ulikuwa unagongwa kwa njia gani? Maybe unajua inaweza kuwa kugongwa, maybe uliumia mgongo, maybe umeumia kichwa, ama ulikuwa unaumia sehemu zipi?
Okay, nilikuwa naumia sehemu zangu za siri wakati nilikalia ile mawe. Sasa mguu mmoja iko ndani, mwingine iko nje. So nimekalia ile mawe, nikagongwa sehemu zangu za siri na nikableed sana.
Na ukableed. So oh, hiyo ndo maybe unaweza sema it might be the cause ya yenye kukufikisha hapa.
Yeah.
So okay, sawa, turudi kwa story sasa yenye imefanya tuko hapa. So kulingana na hii kitu, ni hospitali umetembelea, maybe kuna dawa zenye unatumia ama after wamekuwekea tu hii kitu ndo maybe inakusaidia, ama kuna dawa unatumia, ama kuna kila wakati lazima uende hospitali?
Dawa, kwa saizi dawa zenye natumia, natumia dawa kama antibiotics. Juu hiyo tu ni ya kutoa zile bacterias. Hiyo pipe mahali imeconnectiwa imetoka kwa tumbo ndani. So mahali imetobolewa inatoa usaha.
Inatoa usaha. Aha.
Na ikitoa usaha ni kumaanisha kuna bacteria zimeingia mpaka kwa hiyo system ya mkojo. So ikienda huko inaharibu huko.
Inaharibu huko.
Yeah.
So hiyo ndo tatizo uko nayo. So okay, hebu tunaweza ona tuone maybe umesema hii ni pepa ya?
Hii ni kitu tunaita urine bag. Hii ndio mkojo inaingianga hapa.
Unaweza beba hadi juu kidogo kwa sababu ya kamera maybe iko chini.
Yeah. Mkojo inaingianga hapa.
Sasa inatoka straight kwa hii pipe inaingia hapa.
Inatoka straight kwa mwili inaingia hapa. Yeah. Inakuanga na sehemu mbili, ndio hii imeconnectiwa hapa. Sasa hii ni sehemu yenye imetoka kwa mwili ndani. Sasa hiyo imetobolewa hapa chini ya kitovu.
Hapa chini ya kitovu. Hapo kwenye kuna kuanga na nyumba ya mkojo.
Yeah. Yeah. Imetobolewa hapo ikaenda mpaka ndani kwa mwili. Yeah.
Na umesema kuna type mbili na hiyo ingine?
Hii ingine ni hii sasa, hii pipe yenye imebeba ya urine bag. Yeah.
Oh, hii ya ndani na hii.
Hii ndio catheter.
Oh, yani inaseparatiwa hapa.
Yeah.
Pipe 1, pipe 2.
Yeah.
Okay.
Hii ndio catheter. Hii yenye imeingia kwa mwili ndio catheter. Hii ingine ni urine bag.
So hebu nikuulize, kama ikiwa ndani hivyo, juu hapa huwezi tuonyesha kwa sababu huwezi tutolea nguo kwa kamera, lakini tumeona imeingia.
Yeah. Yeah.
Aya, swali, hii kitu kuna maumivu huwa unayasikia mpaka kwa sasa?
Yeah. Mingi sana. Inaweza fika mahali ukikojoa iko na shida mingi sana.
So ni wewe mwenyewe unakojoa
Inafika mahali sasa ikifika mkojo ikifika inajitoa yenyewe, lakini inafika mahali ikitoka inatoka na uchungu hivi kwamba mpaka unapiga nduru saa zingine, juu ni kitu iko na uchungu sana. Inafika mahali tena ikitoa inatoa mkojo ingine inanuka. That means kuna bacteria ama maji imepungua kwa mwili. Yeah. So challenges yenye nimekuwa nazo kwa hiyo pipe Hii pipe wanga nabadilisha after 2 weeks.
After 2 weeks.
Yeah.
Kuna daktari anakubadilisha ama wewe mwenyewe?
Kuna daktari. Lazima niende hospitali nibadilishwe.
Okay, malipo lazima wanakulipisha kama pesa ngapi?
Kunilipisha sana sana ni 200. Lakini vitu zote ni kununua.
Vitu zote ni kununua.
Yeah.
So tuseme 200 ni hiyo ya Kuchange tu, hiyo ni service.
Ya kuchange. Yeah.
Lakini hujaweka hizi vitu za kununua.
Yeah.
Okay. Sasa hapo ndo iko. So hii mkojo wakati inatoka, ni yenyewe inatokanga pole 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 ama inakaa itafika mahali ndo itoke once kama mtu wa kukojoa kawaida?
Hapana. Hii inatokanga tone kwa tone.
Yenyewe tu.
So inatoka yenyewe, huwezi jua ikitoka.
Yenyewe tu inatoka.
Wewe utapata urine bag imejaa.
Sasa wewe tuseme wewe haufeel kukojoa?
Hapana. Mimi kwangu kukojoa ni kitu kama nimesahau sasa kwa sasa.
Kwa muda wa mwaka mmoja na.
Yeah.
Okay, according to you kwa madaktari wanasema maybe hili tatizo litakuja kusuluhishwa ama maybe litabaki permanent kwa upande wako.
Walisema ni kitu inaweza tengenezwa. Kwa sababu ni kuna picha inahitajika, inataka 5K 500.
5500.
Yeah. Na nilitumwa hospitali inaitwa Outspan. Yeah. Nikatumwa hapo ndio nirudishe sasa PGH. Then wanasema ni operation itafanyiwa. Hiyo operation inahitaji pesa.
Pesa mingi.
Yeah.
Roughly ama hujaambiwa roughly?
Wanasema from 200K kupanda.
From 200,000 kupanda.
Yeah.
So we mwenyewe uko na hopes na imani that maybe siku moja utakuja kupata hii pesa, tatizo liondoke, ama maybe ulisema kama imekuwa hivyo wacha ikae. Unajua kunafikanga mahali mtu unaona uko na hiyo hali unasema wacha ikae venye iko. Sasa sijui mwenyewe umewe kwa fikira zako ama kulingana na we mwenyewe unaichukuliaje?
Mimi mwenyewe kulingana na mapenzi yangu ningependa nitibiwe iishe. Hii kitu iishe, iniondokee. Kwa sababu imefunga mambo yangu mingi. Hakuna kitu naweza jifanyia saa hizi. Siwezi fanya kazi yoyote.
Imekuwa affect sasa tuseme mtu hawezi kuandika kazi ama we mwenyewe huwezi tafuta kazi.
Yeah. Siwezi tafuta kazi, siwezi ajiriwa mahali. Kwa sababu sasa nikikuja kwako nikwambie uniajiri na unaona vitu zenye natumia, hautakubali.
Ni ukweli.
So nimekuwa nikiteseka kwa njia kama hizo. Then mimi mwenyewe kulingana na mawazo yangu, sina ile hope ya ati hii kitu mimi naweza afford kuitibu.
Hapo ndo nimekuwa nauliza sasa. Yaani wewe mwenyewe hauna ile uwezi ona kama uko na ungekuwa na ile uwezo ungekuwa ushashughulikia.
Yeah.
So tuseme hiyo hauwezo ndo hauna.
Hiyo uwezo ndio sina. Na hata ile clinic yenye nilibook clinic imekuwa ngumu kuenda. Ilibidi mpaka nimetupa clinic. Wakati niliitishwa hiyo picha ya 5K 500, nilifika mahali nikatupilia ile clinic. Sasa siifuatilii. Kwa saizi hospitali mimi naenda tu kuchejiwa, inakuwa hivyo.
Umeamua tu ikue kuchenjiwa. Na so tuseme maybe ukapata uwezo ama kama kuna mtu anaona hapa akakuwa na ile uwezo wa kukusaidia, unaweza maybe unaweza feel that comfortable, maybe uende hosi ubadilishwe, si kweli?
Yeah, ningefurahi sana. Ningepata mtu anaweza nisaidia. Kwa sababu sasa mimi nikiangalia kwa pande yangu na pande ya wazazi wangu, hatuna ile uwezo.
Hamna ile uwezo.
Kwa sababu hata ile kutupilia clinic ni kulingana na mfuko ya mzazi, haijakaa vizuri. Clinic nikienda ni pesa. Consultation fee ni 300. Kuona tu daktari unalipa 300 na sijalipa kadi. So ikakuwa ngumu.
Ikakuwa ngumu.
Yeah.
Okay, wacha turudi nyuma kidogo before ili tatizo likupate.
Yeah. Yeah.
Ama maybe mpaka kwa saa hizi. Maybe uko na familia wewe mwenyewe sasa. Familia yako.
Mimi mwenyewe kwa sasa sina familia. Yeah.
Umewai kuwa na familia ama hujai kuwa nayo before tatizo likupate na maybe kuendelea kwa saa hizi? Familia yako, tuachane na familia ya wazazi yako mwenyewe kama mzazi.
Nilikuwa nayo. But ikafika mahali sasa tukakuja tukaachana.
Okay, maybe ulikuwa na bibi na watoto
Nilikuwa na bibi. Na hata watoto walikuwa.
Wangapi hivi?
Walikuwa watatu.
Walikuwa watoto watatu.
Yeah.
So nini kilifanya waenda ama ili tatizo lako ndo lilifanya maybe?
Tuliachana before hii tatizo ikuje.
Hata kama akikuja kuenda, ile tatizo ni kama ilikuwa imeanza sasa kwa ubali, sikuwa nimegundua iko. Yeah.
Okay. Kuna maswali lingine naweza kuuliza kulingana na mimi, acha nikuulize kwa sababu nisipokuuliza mtu anaweza jitokeza pale kukusaidia aone maybe sijakuuliza kwa uzuri, maybe hajaelewa na maybe ile linaweza fanya ili tatizo. Maybe kuna wakati lilikunyima wakati wa wewe kuwa na mke wako ama nakuwa, kwa sababu unajua wanasemanga sisi wanaume tunatumia njia moja, si ni ukweli? Maybe ilifika mahali ikakureduce zile feelings ama kuwaje, ama uko normal kwa hizo pande zingine?
Siwezi sema niko normal. So si uko normal kama wale wanaume wengine. Juu sinanga hizo feelings sasa.
Completely.
Yeah.
So tuseme ili tatizo ndio lilichangia, juu umesema maybe lilikuwa limeanza kuanzia mbali ndo mke wako akaenda. Maybe inaweza kuwa maybe that was the reason being, maybe afikirie mbeleni aende, ama maybe kulikuwa na makosa ingine.
Ni hata mimi mwenyewe huanga nafikiria ni hiyo. Kwa sababu inafika mahali mimi mwenyewe nasikia sina hamu ya ndoa sasa.
Lakini hakukuambia. Ulikaa naye kwa muda upi kama usikii hamu ya ndoa kabisa?
Nilikaa na yeye like 8 months hapo. Yeah. So tunalala tu ni kama brother and sister na maisha inaendelea.
We mwenyewe ukaanza kushuku.
Yeah.
Ukasema maybe ipo siku.
Ile shida mahali iliingilia. Wakati nimejihusisha na ile mambo ya ndoa, mimi mwenyewe naumia. Kwa sababu sasa the following day nitajaribu
Haja.
kwenda haja isindikane kabisa. Sasa mimi ndio naumia, ndio nasikia uchungu. So ikabidi mimi mwenyewe nisimame kwa ile mambo.
Uquit. Useme liwe liwalo.
Yeah. Yeah. Nikasema sasa sitaki kujiumiza mimi mwenyewe.
Okay. Yeye alikuwa anaelewa ili tatizo ama ukumkalisha maybe chini umwambie iko hivi na hivi kama mke wangu, iko hivi na hivi, ama ili tatizo yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua kuna mtu unaweza kuwa na kitu lakini pia ukuwe na ile uoga wa kuambia mwenzako. Sasa sijui wewe uliogopa kumwambia ama maybe ulimwambia ama amu kukaa chini kama familia umwelezee venye wewe mwenyewe una feel.
Wacha niseme hatukukaa chini tuongelelee lile jambo. Ilikuwa ngumu. So sikumwelezea kitu yoyote. Nilikuja kumwelezea after sasa nimewekwa hii pipe. After tushaachana, hiyo maneno imeisha. Na amekaa na mimi nimekaa.
Alireact aje?
Aliniambia tu pole. Lakini tunaongeanga.
Mnaongea.
Hata kupatana na yeye, kama nimeenda Nairobi tunapatana. Yeah. Na tunaongea.
Mnaongea.
Yeah.
Lakini hajaifikiria kurudi.
Hajaifikiria kurudi.
Sawa sawa. So ndamalizia nikikuuliza maswali mawili matatu. We mwenyewe unaweza sema hili tatizo. Sasa usiniambie. Utaangalia kamera, uongee kwa kamera. Hili tatizo limekupea disadvantage gani kwa maisha yako? Hivyo tu. Unaweza angalia kamera hata kama utatake dakika 5, utashika hii kitu, uongee kenye utaongea na we unataka usaidiwe aje. Kuanzia hapo ndo tujue itakuwa namna gani. Karibu.
Okay. Mimi kwangu tatizo lenye nimekuwa nalo ni hali ya maisha imekuwa ngumu. Kwa sababu sasa mimi mwenyewe mambo zingine inabidi nijitegemee mimi mwenyewe. So kama ni hizi vitu kununua inakuwa ni nitafuta pesa kwa njia zangu. So natafuta mahali nitapata, nasaidiwa na marafiki wenye wataweza. Juu hizi vitu lazima ninunue, hakuna mahali nitaenda hospitali nipewe. So challenges nimepatana nazo mingi, siwezi fanya kazi yoyote, siwezi hata maybe sometimes nashindwa hadi kujifulia manguo. So inabidi nisaidiwe. Sasa mimi hiyo kitu imekuwa ikinisumbua sana kwa maisha yangu. Ningeomba tu kama kuna yani mtu mwenye ako na roho ya utu anaweza ona hii maneno yangu na ajitolee kunisaidia. So ningeomba usaidizi kama itawezekana, mwenye at least ako na roho ya utu anisaidie, anishikilie, kwa sababu hii kitu huwanga na change after 2 weeks. After 2 weeks inawekwa ingine.
Juu ikipitisha 2 weeks inaanza kukula mwili ndani. Ikianza kukula mwili inaoza huko ndani, na sometimes inaweza kwama kwa mwili ikatae kutoka. So ningeomba tu kama naweza saidika, mtu yeyote anaweza jitolea anisaidie, naweza furahi sana. So nimefurahi na nimeshukuru. Asanteni sana.
Okay, sawa sawa. Kwa sababu najirecord, wacha nipani hivi nirudi hivi. Yes, my people, I think mumeona. This is One Award Deliverance Connection TV sponsored by Esther Restoration. Manze, tuko hapa maybe kutatua maswala kama haya, na kama pia uko na tatizo kama hili unaweza tuambia. Na mzee, sisi tunasemanga kwa upande kama mtu atajitolea kukusaidia, sisi tunasemanga hivi, hatuwezi peana namba yetu. Kama uko na namba ya simu we mwenyewe wasomee, the same time utanipea niiweke hapa chini ya screen. Mtu anaweza kupigia simu ajue wenye anaweza kusaidia, maybe amesikia kilio chako aseme maybe kuko hivi na hivi, tupatane mahali naweza kusaidia. Ndio maybe nimalizie maswali mawili matatu, mimi nikichomoka nikienda.
Okay. Namba yangu ya M-Pesa mwenye anaweza jitolea kunisaidia ni 0707 442 780.
780. Mtu akikutumia majina inaweza leta nani?
Yeah. Majina itatoa Simon Mwaniki.
Simon Mwaniki.
Yeah.
If you want to support this guy manze, namba iko hapo chini ya screen na nimeandika majina Simon Mwaniki, nimeandika namba yake pale. So if you want to support, support down there at Simon Mwaniki. That is M-Pesa name. Hiyo ndo anatumia. Wacha turudi tukimalizia hapa swala la mwisho kabisa. Kwa sasa unakaa na nani?
Kwa sasa nakaa na wazazi wangu.
Wao ndo wanakushughulikia.
Hao ndio wananishughulikia. Yeah.
Watoto wako walienda na bibi yako ama walibaki na?
Walienda na bibi.
Mtoto wa kwanza alikuwa na, tukisema saizi yako na miaka ngapi na wa mwisho ako na miaka ngapi?
Saizi wa kwanza siwezi sema exact miaka, lakini ni mkubwa juu ni mtu ako junior secondary.
Junior secondary, tuseme wa mwisho ako chini kidogo.
Yeah.
Kutaka tu kujua wa kwanza. So mimi sina lingine na tutasema unaishi na mama. Huyu ndio mama.
Yeah.
Mama, kuja tu salimia watu, maybe pia uwaambie kitu kimoja. Tukimalizia, mimi nirudi kwetu. Mam, karibu. Takaa tu hapa. Yeah, mam. Habari.
Nzuri.
Sijui kama nitaonekana vizuri, viti zimekuwa kidogo. Yes. Sijui kama nitaonekana vizuri hapo. Mam, mimi ningependa tu nitakuuliza tu swali moja mbili. Huyu ni kijana wako namba ngapi?
Kijana wangu namba 3.
Namba 3. Ya, na mam, okay, mimi ningependa kuuliza mam, ili swala kama wewe mzazi wewe mwenyewe limekuaffect kivipi? Kwanza unaitwa nani? Tuambie kwanza majina.
Majina ni Mary Mwaniki, Mary Muthoni Mwaniki.
Mary Mwaniki.
Kutoka hapa Kanyamate.
Ili swala la kijana wako wewe mwenyewe kama mzazi limekuaffect kivipi wewe sasa kama mzazi?
Imeniaffect vibaya sana juu aligonjeka tukiwa na yeye. Mimi ndiye nilimkimbiza kwa hospitali.
So wewe lina, okay, maybe kwa upande kama mzazi, yani lime, sijui naweza iwekaje ndio uelewe, kwa sababu yani lina, we kama mzazi unalichukua, maybe limekunyima nafasi, raha gani kuwa na, maybe tuseme kwa upande wa kwanza, tunaweza sema maybe mtoto wako hana familia kwa sababu ya hiyo kitu, si ni kweli? Kitu ingine yenye unaona imemuaffect kiyeye?
Naona ako amekuwa ameaffectiwa juu hana familia. Sasa anaona kama
Ametupwa.
ametupwa.
Yeah. So mam, mimi sitaki kuongea sana, nitakupea tu muda maybe uongee na watu pale, kama kuna usaidizi yote unataka, unaweza ongea tu na watu kwa hiyo kamera tukimalizia.
Mimi nawaambia wanisaidie juu sina kitu ya kuuza, nimetoa yote ikaisha. Na mtoto wangu hajajulikana ugonjwa ule unamsumbua. Naweza furahi nikiona wakinisikilia juu sina kitu kingine naweza fanya.
Sawa sawa.
Na wakifanya hivyo Mungu atawabariki.
Mungu Atawabariki. So my people, whichever time you are watching here at Kituo Smart KE TV, at Deliverance Connection TV, mi nimesema thank you, asante kwa kuwa na sisi, na kama uko na kitu ya comment, let's support this. Umesema nani Mwaniki?
Simon Mwaniki.
Let's support Simon Mwaniki with an amount or small yenye unaweza. Namba yake kwa screen pale, kama mtu anajitolea kusaidia, sisi tutashukuru. Na kama bado mtu anajitolea kusaidia, basi namba yangu uko nayo?
Yeah.
Uko namba ya Madam Esther?
Yeah.
Uko na namba ya nani?
Brother John.
Brother John.
Yeah.
Unaweza tu mpigia umwambie nimesaidiwa hivi na hivi na iko hivi na hivi.
Yeah.
Isipo basi pia.
Ningependa tu nishukuru Brother John kwa kunisupport. Brother John amekuwa amenishikilia sana. So ningeweza kumshukuru sana, niseme ni asanti kwa sababu hata wakati aliniambia ametuma mtu wa kuchukua hiyo video, alinitumia kitu bado. So naweza sema ni asanti kwa sababu alinisupport.
Alikusupport.
Yeah.
Yeah. Asante sana, tumeshukuru Brother John, wherever you are, be blessed, and Madam Esther pia wherever you are, be blessed manze. Mimi nimesema thank you, na kwa wale watoto wamewatch video na kwa wale watoto wamejitolea kusupport na wamekuwa na sisi. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.
Deliverance Connection TV. We are touching lives.